Nalo bunge la kaunti ya Pokot Magharibi pia limepitisha mswada wa BBI hii leo, ambapo mwandishi wetu Collins Shitiabai yupo katika bunge hilo, na kama anatupata tuarifu kama mswada huo tayari umeshapitishwa ama ni yapi ambayo yanajiri.
Swale ni mswada ambao tayari umepitizwa na wabunge walisema kwamba hakukuwa pia na haja ya kupiga kura, kwani wote waliunga mkono mswada huo kwa kauli moja. Wanasema kwamba wameamua kupitiza mswada huo kwa vigezo kwamba kaunti ya Pokot Magharibi itapata fedha zaidi. Kumbuka kwamba kaunti ya Pokot Magharibi ni mojawapo ya kaunti iliyoachwa nyuma kimaendeleo kwa kipindi kirefu. Hivyo basi mswada wa BBI inawapa mwanya wa kufikia kaunti nyingine. Pia wamesema kwamba wengi wa vijana katika eneo hili kulingana na mapendekezo ya katiba, na pia walikuwa wanasema kuna ile mswada ambayo fursa kama wale watu wa nyuma maendeleo pesa kusawazisha maeneo hayo, na hiyo inawapa kipindi 30 kuendelea kupokea pesa hizo, ambapo katika katiba ya sasa ilikuwa imebakisha miaka 9 peke yake. Na baadhi ya viongozi ambao pia walikuwa wanapigia debe mchakato huo, akiwemo gavana wa kaunti ya Magharibi Profesa John Lonyangapuo na pia mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing, pia waliweza kujumuika na wakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Pokot Magharibi ili kuhakikisha kwamba mchakato huo unapitizwa ndiposa iende katika hatua nyingine. Na niliweza kuzungumza nao mapema, walikuwa na haya ya kusema.
That was made in County Assembly today is history. Ni historia. Na ile historia sisi nataka kama Wapokot, ni sisi kama Wapokot ni jamii ndogo na tunataka tu kuwa katika jamii za Wakenya wengine ambazo watapitisha BBI. We don't want to be isolated as a community. Unajua Wapokot kama watu ni wachache and you are marginalized, you cannot marginalize yourself by isolating yourself from the community of nations called Kenya. We want to be part of that, and that is the message the Pokot community is speaking.
Ile ingine ya constitution ya 2010. Tumeona tofauti sana. Wakati ule watu wetu hawakuelewa, hata kupata nafasi ya kusoma, hata waliangusha wakati ule. Lakini mazao ambayo imeonekana kufikia saa hii imewafanya kwa sum total, kwa ujumla, kusema kumbe kuna faida kwa marekebisho ya katiba na kumbe kuna mambo ambayo yanazaa. Hata ukikataa kuna vitu ambayo itawaletea. Lakini sasa hapa tumefurahi, na haimaanishi tuko na mashindano yeyote ile, hakuna. Mimi kama kiongozi hapa na watu wenzangu tumekuja kama witnesses. Unajua ni vizuri sana kuwa witness ya kwamba hii mwenendo ambao watu wetu wamechukua kupitia marekebisho ni sawa ama si sawa.
I say West Pokot County Assembly has adopted the BBI report fully, and we never went to any division. It was a unanimous vote. It was a healthy debate, and I appreciate the quality. It is among the few debates that I get my members yearning to contribute even when time could not allow.
Ni baadhi ya viongozi kutoka kaunti hii ya Pokot Magharibi ambao wamehudhuria hafla hiyo ya kupitiza mchakato wa BBI katika bunge la kaunti ya Pokot Magharibi. Na pia ningelipenda kufahamisha mtazamaji wetu kwamba hii leo alasiri mwendo wa saa 8:30 hivi pia kaunti ya Trans Nzoia, kaunti jirani, inang'ang'ania kuingia katika jadwali ya 10 bora wale ambao wanapitiza mchakato huu wa BBI. Tayari nimezungumza na baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti hiyo, wanasema kwamba kwa kauli moja wameamua kuidhinisha mchakato huo. Ni swala ambalo bado tutaendelea kulifuatilia. Nikitoka hapa naelekea katika kaunti jirani ya Trans Nzoia ili kufuatilia swala hilo. Mimi ni Collins Shitiabai, kwako swala.